Mabadiliko ambayo natamani tuyafanye kama shabiki mimi wa Yanga, yani kila mtu afanye ya kwake. Kama wewe ni mwenyekiti wa timu, basi fanya kazi yako mwenyekiti. Unajua kuna zile job description zinaitwa, sio? Yani unapewa majukumu yako ya kazi, sio? Fanya hiki, fanya hiki. Sasa sio wewe kazi yako kusimamia manyasi ya uwanja ya kuwe, wewe unaenda kusimamia namba 2 acheze nani, namba 3, yaani unaenda kusimamia majukumu ya kocha. Hiyo kiukweli mimi siipendi. Kila mtu asimamie majukumu yake. Imetugharimu hapa karibuni tumeona, sio? Watu kutokana kuingiliana kwenye uongozi, mtu anajikuta anataka kufanya kazi ya mtu fulani. Yaani kwa mfano tu, mtu anataka kumpangia kocha apange kikosi gani uwanjani, wakati yeye ndio wachezaji wanajua. Unajua mchezaji sio unaweza kumjua mchezaji kwa kucheza uwanjani, lakini kocha anajua mpaka discipline yake. Mchezaji unahitaji mambo mengi. Mtu anaweza akakosa discipline, anacheza vizuri lakini hana discipline. Kwa hiyo kocha hawezi kumpanga. Au mtu unaweza kawa umemwita, umemsajili kwa gharama zenu kubwa unazozijua nyie, lakini kocha hajamkubali kisa tu ni mtoto wa fulani au ana connection fulani. Kwa ushauri wangu, kila mtu afanye ya kwake. Kocha afanye misingi yake, benchi la ufundi lifanye ya kwake, we mwenyekiti fanya la kwako, we rais fanya la kwako. Kama kazi yako kusajili, we toa hela, watu watajua tumsajili nani. Sio tuambie sasa mimi namleta. Kuna jamaa alimtaka, sitaki kumtaja kwa sababu nitakuwa nafanya defamation, ila wasilete mtu ambaye hajui, ila kwa sababu tu namjua ndo mlete, hiyo inakuwa sio. Kwa kila mtu afanye ya kwake.